Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka Jeshi la Polisi nchini ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake Tanzania, naibu kamishina wa polisi Maria Nzuki, Machi 6, 2024 amewaongoza mtandao wa polisi wanawake makao makuu ya polisi Dodoma katika kutoa msaada kwa watoto njiti na watoto wenye uhitaji maalum katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Akikabidhi msaada huo wa vitu vyenye thamani ya shilingi 1,495,000, DCP Nzuki alisema kuwa mtandao wa polisi wanawake makao makuu ya polisi wameona umuhimu wa kuwapelekea zawadi watoto wenye uhitaji maalum na watoto njiti, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kusogeza huduma bora kwa wananchi, hasa katika maeneo ambayo huduma hiyo haipo. Aidha, amewataka wananchi ambao kwa sasa ni wazima wa kiafya kushirikiana ili kuhakikisha kuwa wagonjwa ambao wapo hospitalini wanapata mahitaji yanayohitajika ili afya zao ziweze kuimarika.
Zangu wana mtandao makao makuu kuleta zawadi kwa watoto njiti na watoto ambao wana uhitaji maalum, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kusogeza huduma bora kwa wananchi kwenye maeneo ambayo waliko, na vile vile wananchi ambao kwa sasa ni wazima, basi tushirikiane kuhakikisha na hawa wenzetu wenye uhitaji walioko hapo hospitali wanapata mahitaji na hatimaye afya zao zinazidi kuimarika.
Kwa upande wa muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Dodoma Stanley Mahundo amewashukuru mtandao wa polisi wanawake makao makuu ya polisi kwa kuona umuhimu wa kutambua uhitaji wa watoto hao na kuamua kusambaza upendo kwa kutoa msaada huo ili kuwasaidia watoto hao.
Mtoto njiti inahitaji nguvu, inahitaji uelewa wa kutosha, ina mahitaji mengi. Na mahitaji hayo sasa sisi wadau wa maendeleo, sisi vikundi tunapokuwa tunakuja sasa kuwashika mkono wale wamama, na wenyewe wanafarijika sana. Kwa mimi kwa niaba ya wagonjwa na kwa niaba ya management ya hospitali tunawakaribisha sana. Lengo ni kwamba ule mchango wenu mtahakikisha kwamba unafika kwa walengwa na wale ambao wana mahitaji.
Tegemea Ngurwani, afisa ustawi wa jamii hospitali ya rufaa ya Dodoma, wakati akipokea msaada huo amewashukuru wanamtandao huo wa polisi kwa zawadi walizozitoa kwa ajili ya watoto hao na kusema kuwa msaada huo umekuja katika wakati sahihi.
Nawashukuru sana mtandao wa wanawake wa polisi. Nawashukuru sana kwa zawadi hizi ambazo mmetupatia kama hospitali kwa ajili ya watoto wenye mahitaji, lakini pia na watoto njiti. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki pale pote ambapo mmepunguza, Mungu akawazidishie.
Mtandao wa polisi wanawake makao makuu ya polisi Dodoma limewasihi wananchi, taasisi mbalimbali na wadau kuendelea kujitokeza kutoa misaada ili kuwasaidia watoto hao njiti, watoto wenye uhitaji maalum pamoja na wagonjwa wengine. Asante kwa kuendelea kufuatilia Bete TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.